Tuwashe moto, tuwashe moto ndani ya parokia zetu. Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto ndani ya dunia yote. Tuviimarisha jumuiya ndogo ndogo, tuviimarisha vyama vyetu vya kitume. Tuwashe moto, tuwashe moto kwa kuhubiri neno la Mungu. Tuwashe moto, tuwashe moto, watu wote wapate wokovu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 58 ya kuombea miito ulimwenguni iliyoadhimishwa Jumapili tarehe 25 Aprili 2021 umenogeshwa na kauli mbiu Mtakatifu Yosefu, ndoto ya wito. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake amekazia umuhimu wa ndoto, huduma na uaminifu, mambo msingi katika kukuza na kudumisha mito mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa upande wake Padre Stefano Kaombe, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe, jimbo kuu la Dar es Salaam, katika mahubiri yake ana haya ya kukazia.
Leo tunaadhimisha Dominika ya Mchungaji Mwema, tukialikwa kuombea miito na hasa miito ya upadri na utawa. Kwa siku ya leo tunapoagizwa tuombee miito, kwa namna ya pekee ningependa tuwaombee wazazi, walezi, ndugu na jamaa wa watoto ambao ama wanataka kuwa mapadi ama wanataka kuwa watawa, na tuwaombee ili watekeleze majukumu yao, wafuate sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu familia nyingi hazitaki watoto wao kuwa mapadi. Watakwambia na mtoto wenyewe ndio huyo huyo, watakwambia sisi maskini hatuna uwezo wa kuwasomesha seminarini au sijui kuwapeleka wapi. Hata wakiwa mapadi bado utakuta familia zinawasumbua sana. Baada ya familia kumtegemeza huyu mtoto ambaye ni padi au ni mtawa, familia ndio naona kama ndio sasa nini, si ndio mtaji au nini, matatizo yao yote ya kifedha ya nini ya nini, ni huyu padi, ni huyu mtawa. Hizo sio familia ambazo siku ya leo tunaalikwa tuziombee kusudi ziwe msingi wa miito mitakatifu katika kanisa. Mimi ningetoa mfano wa familia nne, na zote sio katika Biblia, maana yake tunazijua, lakini zinatufundisha nini katika jukumu letu au katika utume ambao siku ya leo tunapewa. Kanisa linahitaji wachungaji, kanisa linahitaji watawa. Mimi na wewe jukumu letu ni nini? Familia ya kwanza ya pekee ni ya Abrahamu na Sara. Mungu anawaambia hii familia, anamwambia Abrahamu, uzao wako utakuwa mkubwa kama nyota za angani, kama mchanga wa baharini. Kwako wewe dunia yetu itajibarikia. Kwa hiyo Abrahamu na Sara walikuwa wanajua kwamba watakuwa na uzao mwingi, watakuwa na watoto wengi, na ndio maana wanakuwa tayari kutoka huko Uru ya Kaldayo kuja mpaka Kanani. Nini? Kwa sababu wana imani, ni watii kwa sauti ya Mwenyezi Mungu. Siku zinapita, siku zinasogea, hawapati mtoto. Inafika mpaka wakati Sara anajua kabisa kwamba sasa hivi tena sina uwezo wa kuzaa, na wao wanaamua kwa akili yao, kwa mipango yao kumsaidia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unaonekana hujui kalenda ikoje. Ndio maana Sara anamshauri Abrahamu, mchukue kijakazi changu. Kwa kweli haukuwa mpango wa Mungu kwamba kijakazi wa Sara ndiyo amzalie mtoto wa Abrahamu, kwamba mtoto kutoka kwa huyo kijakazi ndiye ambaye aendeleze hiyo ahadi ambayo Abrahamu alipewa. Kwa hiyo hata sisi wakati mwingine tuna mipango hiyo, lakini cha kushangaza sasa, baadaye Abrahamu anampata mtoto. Kwa hiyo najua huyu mtoto nilimpata huyu Isaka, huyu sasa, huyu ndio yule mtoto wa ahadi. Mwenyezi anamwambia, wewe si ulinipangia mipango na mimi sana nakupangia mpango mwingine. Huyu mtoto huyu nenda kamtoe sadaka. Na kweli Abrahamu anatii, anakuwa tayari kwenda kumtoa sadaka mtoto wake. Ilikuwa ni jambo gumu mno. Kwa hiyo wengi wetu ni hivyo hivyo, una mtoto huyo huyo na huyo huyo, bado Mwenyezi Mungu anakuambia huyu mtoto mtoe sadaka. Wewe unaona una sababu ya kutetea. Sasa mimi nitamtoaje? Mtoto wenyewe ni huyu, sina mwingine, nifanye nini? Kwa hiyo sisi leo tunachoambiwa ni iko maisha yetu, tukitaka kuendeleza wito wa upadre, wito wa utawa, lazima wazazi tujitoe sadaka. Nina mmoja, sijui nina kitu gani na kitu gani, si hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Na cha kushangaza ni kwamba huyu Abrahamu alikuwa anahangaika hivyo, siku anakufa, mauti anamfika, Tunashangaa anakufa anashuhudiwa na watoto wake wa kuzaa wanane. Mwenyezi Mungu ndiyo kawaida yake, hatoi kwa uchache, hatoi kwa uhaba, anautoa kwa wingi. Lakini tunakuta tena mfano mwingine, tunamkuta Samueli. Kwa hiyo hii familia yake nayo anahangaika, mke mwenzake ana watoto, yeye hana mtoto. Hawa wana desturi nzuri, kila mwaka kwenda hija, kwenda kusali, na akienda kule sala yake ni moja tu, Mungu amjalie watoto. Anamlilia Mwenyezi Mungu, huyu mke mwenzangu ananyanyasa. Kwa nini? Kwa sababu sina mtoto. Mwenyezi Mungu anaisikia sauti ya kilio chake, anaona machozi yake, anamfuta kwa kumpatia mtoto. Kwa hiyo amehangaika miaka na miaka, amelia machozi mpaka amemkauka, anampata mtoto, na huyu mtoto anampata anasema nini? Huyu nitamtolea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anamlea huyu mtoto mpaka anafikia umri sijui wa kuacha kunyonya nini nini, anampeleka hekaluni. Mzee Eli, huyu mtoto nilimwomba Mwenyezi Mungu na nilimwahidi nikipata mtoto nitamtoa kwa Mwenyezi Mungu. Huyu hapa leo namleta. Lakini ana kuishia hapo, tunaambiwa ile desturi yao ya kila mwaka kwenda hija na kusali hekaluni haikukoma hapo, haikuishia hapo. Na kila mwaka akienda anamshonea mtoto wake vazi, kavazi kadogodogo, kakanzu kadogodogo avae. Bado kila mwaka anapoenda anakumbuka na mtoto wangu, anampelekea kajimkate, anampelekea kamatunda kidogo, anamshonea na kakanzu kadogo kazuri kwa ajili ya mtoto wake. Padri mmoja alikuwa ananiambia wakati mwingine akiona ndugu zake anakimbia, kwa sababu watatoka huko kwao sijui wapi, watafika huku, wanakuja watakaa siku 2 3 4 5, siku anataka kuondoka na wanakuja kumsalimia padri. Na wakimsalimia padri, padri sina nauli. Na watu wengine wakati mwingine tunahangaika na matatizo ya ndugu zetu mpaka tunasahau hata utume wetu. Waache wafu wawazike wafu wao, waache ndugu wahangaike na matatizo ya ndugu wenzao. Mtawaua mapadri wenu, mtawachakaza watawa wenu. Lakini huyu mama Ana anatufundisha sisi ndio tuwategemeze. Sisi bado tuna mawazo yale yale ya wamisionari waliokuja kutoka Ulaya. Wao ndugu zao walifahamu jukumu lao. Tuna mtoto wetu Afrika, kuna dhiki, kuna shida, tumpelekee msaada. Hawa ndugu zao walikuwa wanawasaidia wao waliokuja huku. Sisi tunafikiri kuwa padi, kuwa mtawa ni yeye kunisaidia mimi. Hapana. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwategemeza hawa, sio wao kututegemeza sisi. Wao wanatutegemeza kwa sala, kwa majitoleo yao, kwa sadaka mbalimbali wanazojitoa kwa ajili yetu. Na sisi kama shukrani yetu tunapaswa kuwa kama Mama Ana. Elisha anamkimbia mfalme kwa sababu amemwambia, wewe mfalme mbaya, mwovu, unaabudu nani? Unaabudu miungu ya kipagani, unaabudu Mungu Bahali. Nabii anamfuata Elisha, mfalme, kwa sababu hutaki kubadilika, Mungu amefunga mbingu, hakutonyesha mvua mpaka kwa neno langu. Watu wanakufa kwa sababu ya njaa. Mfalme amesema kwa sababu fulani alitabiri hivi, tumtafute tumuue. Mungu anamwambia yeye, nabii, kimbia, nenda huko kwenye kijiji cha Kericho, kaa pale, nitamtuma kunguru atakuletea chakula. Mungu anamwambia Elisha, nenda mpaka huko Sarepta. Ukifika Sarepta utamkuta mjane mmoja, nimemwandaa, atakupatia riziki, atakupatia chakula, nenda. Na anaenda, anafika pale mlangoni katika mji wa Sarepta, anatokea mwanamke mjane. Huyu anataka kuondoka, anamwambia sio tu uniletee maji, niletee na kamkate kadogo. Yule mama akaanza usumbufu. Yaani kwanza kuniomba nikupatie maji na kukubali tayari ilishakuwa ni inatosha mno. Sasa unaniambia tena nakuletea mkate. Nabii anasema nenda katengeneze kwanza uniletee mimi, na ukishaniletea mimi ndio utengeneze kwa ajili yako wewe na mtoto wako. Yule mama anatii, anaenda kutengeneza mkate, anamletea huyu nabii, anaenda naye kutengeneza, na ule unga au kukoma na yale mafuta ya kufanya nini, hayakukoma. Kwa hiyo huyu mama ambaye alikuwa ameshajipangia mpango wa kufa, Mwenyezi Mungu akasema kufa si wewe. Huyu mtoto huyu baadaye anashikwa ugonjwa, anakufa. Anakufa, huyu mama ndo anahangaika. We nabii, umekuja hapa ili kunikumbusha dhambi zangu, umekuja hapa ili mimi niteseke kwa sababu ya dhambi zangu. Kwa nini umekuja? Kwa nini umenifanyia hivi? Anamchukua yule mtoto, anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamrudishia uhai. Kwa hiyo hata sisi ni hivyo hivyo.
Tunaweza kwamba kumtoa mtoto wetu ni sawasawa na kifo. Kwa hiyo hata sisi tunapoalikwa tuwatoe watoto wetu, tuwatoe nini? Hawajafa nao. Mungu anamwita huyu mtoto, anataka amtumikie kwa namna ya pekee. Lakini yule mtoto alikuwa anasikia nini? Anasikia mzee Heri, mzee Heri umeniita? Ah, mimi sijakuita. Akina Heri wasipokuwepo wa kutafsiri mwito wa Mwenyezi Mungu kwa hao watoto wadogo, kwamba wewe mtoto unavyokuona, unavyosali, unavyopenda kwenda kanisani, unafaa kuwa mtawa, kuwa padri, hawezi kuwa. Lakini familia ya nne ni ya Maria na Yosefu. Maria alikuwa na mipango yake, sijui ipi. Yosefu alikuwa na mipango yake, sijui. Mungu anaingilia katikati, mipango yako Yosefu haina maana, mipango yako sio niliyokupangia mimi. Mpango wangu ni huu, mchukue huyu unaomwona mjamzito na ujauzito kaupata kwa Roho Mtakatifu, mchukue huyu mtoto atakayozaliwa angao sio wa kwako kimwili, awe mtoto wako, umtunze, umlinde, umfundishe. Kwa hiyo sisi humu wengi tunaalikwa tu akina Maria, tuwe akina Yosefu, au watoto tuliopewa tumekabidhiwa, tuwatunze, tuwafundishe, tuwalee, lakini hasa tuwaelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Mapadri wengi wa Dar es Salaam ni akina Yosefu. Ndio unawaambia, yani wewe ukitaka mtoto wako, umezaa mtoto unataka awe padri na mtoto wa kiume, mwite Yosefu. Mimi miaka yote hii, mwaka huu wa 25 wa kuwa padri, sijamwona Yosefu hata mmoja amefukuzwa seminarini. Kwa Yosefu wote wakiingia seminarini mpaka wanakuwa mapadri. Kwa hiyo wewe kama una hamu mtoto wako kuwa padri, mwite nani? Tumuombe Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria atusaidie sisi sote kutambua nafasi yetu sisi kama wazazi. Nimezungumza na nyinyi kama wazazi, kama walezi, kama ndugu na jamaa, tuweze kutambua upekee wa wito wa upadre, upekee wa wito wa utawa, ili tutambue, tuuite, tumwagie maji, tuupalilie, tuutilie mbolea. Na hawa pia wakiwa mapadri na watawa, sio ndio jukumu letu limeisha, bado jukumu letu linaendelea kuwaombea, kuwasaidia, kutowatikwa mizigo ambayo si ya kwao. Una shida, una mahangaiko, padri, naomba ufanye novena kuniombea, sawa. Tumwombe basi familia takatifu ya Nazareti ya Maria na Yosefu ituombee kila mmoja wetu, ili tuweze kutekeleza jukumu letu, na hivyo ndani ya kanisa tuweze kuwa na miito mingi, miito mitakatifu ambayo itatujenga sisi wenyewe kiroho, lakini hasa kulijenga ufalme wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, anayechomoka kutoka katika viunga hivi ni Padre Stefano Kaombe, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri Chang'ombe, jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Tunamtakia heri na baraka tele anapoendelea kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Kutoka studio ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.